Nawaambianga Bahati ni mtu wa swara, mnakatanga kusikia, na nimeambia Mic Check Podcast itawaramba. Niambieni hizo siku zote. Personally hata mimi nimekuwa nikicomplain juu ya betting, nikisema wale mainfluencer hufanya hizo mambo za betting, mjue hawafanyagi betting. Mimi nisha lose best juu ya Aviator. Lakini hizo siku tu mimi nilikuwa tu naongea, mnaona mimi ni mtu wa kifedule. But the moment Bahati ameingia betting, suspension pap 30 days. Mainfluencer sasa, niliwaambia mainfluencer wengine mnajua sasa shida ya lakini sasa hata unajua pia hii gava ikiandika influencer, sasa mnasema nani ni mainfluencer? Hao madansa wa kwende huko, hao wakwangi ati mainfluencer. Unajua hao ni watu wa kishebedu, ndio maana walikuwa wanatafutwa watumiwe. Watu wengine ukiangalia content zao zile wamekuwa wakifanya ni za ufala. Unajua ni watu, unajua hata sasa jaribuni saa ingine hata mfanye content iko na teachings, lakini pia ni poa, wacheni tu mtu bambe hizo content zenyu za jokes zinabamba, iko tu sawa. But point yangu ni niliwaambia Bahati ni mtu wa swara. Bahati ameingia betting hata mjakaakaa kimemramba. Niliwaambia ama sikuwaambia? Unajua mimi naongeanga mnafikiri mimi ni mtu wa kifedule. Na niliwaambia mbinguni mtafika huko mnipate, mimi ndo niko pale kwa gate. Mungu ataniona aseme Sabato, you are a truthful man, kuja hapa. Mainfluencer wale, hao watu content creators wengi, our bet. Betting ni noma. Betting si kitu ya kuchukulia ati hivi kimzaamzaa ati oh, unaingia kifedule. Kina kuramba ramba rumbu ramba ramba. Nawaambianga hii ni noma binvu binva binva ndame. Betting si kitu ya kuingia ingia hivi. Hiyo nyinyi mnacheza na kitu. Wacheni niwaambie. Hata kama tunajua hii kitu hawezi stop betting. Kitu inafaa kukua ni awareness. Unajua awareness sana. Na nyinyi maraia wale mnaangalianga mainfluencer wenyu wa kibet, jua ni influencer mgani unamfuata na kwa nini unamfuata. But usifuate influencer anakuambia ubet na wewe ubet. Hiyo ni kubebewa akili. Ni kama kuambiwa enda upigie mtu kura na unaenda kumpigia kura. Hiyo ni kubebewa akili. Sawa, tuko pamoja. Haya, twende na step. Point yangu ni betting ni kama tei. Sawa, hii kitu of course itafanyika alafu itaenda irudi. Lakini point ni Bahati yako na swara. So hii kitu itakanyagiwa alafu irudi. But mnafaa kujua kitu moja, tei na madaga watu. Mna get? Tei na madaga watu. Ina madaga watu. Sawa, kitu ile sijaisikia imemada mtu ni bangi. Bangi nayo achana nayo. Bangi inafanyaga tu uchizi. Na jaba, jaba pia inafanyanga tu uchizi. Kokeni na mada watu, tei, meth, hizo zingine. So point yangu ni tei haiwezi fungiwa. Tukiwa realistic, tei haiwezi fungiwa because lazima tu itauzwa because ni biashara ya mtu na ina kuna manchi zingine si mnajua hata wale watu wenyu wale wako Madubai huko Makataro wanasemaga wanaendanga kwa hizo mama mapema because yani ni story tu mingi, tei haiuzwi sijui ni ufedule mob. Mnakumbuka kuna wakati gava ilisema, hata I think hiyo kitu bado inakuanga, makarao akipita mtaani wapate imefungwa asubuhi, kama nyinyi base ya tei mnabambwa. Unaona? So hizi vitu ni same na betting. Betting ni biashara ya mtu, mtu anaekelea na gava wanakula tax, so hawawezi kanyagia hii kitu. Lakini point yangu ni mjue ma-influencer wale wanawambianga mbet, sawa, hawabetigi. Labda wataregulatiwa tu hivi kidogo, waambiwe sasa nyinyi acheni kufanya hii, labda hizo ma advertisements zipunguzwe, But ni kitu itarudi tu. Unajua hata kama advertisement hazioneshwi, mnajua bado Aviator inacheza. Ni wewe ujue nini unafanya na maisha yako. Sawa, wacha kufuata tu watu bet bet, na wewe unaenda una bet. Una bet nini? Betting inauaga watu. Sawa, betting inauaga watu, yani watu wanakufaga. Watu wanakufa juu ya kubet. Mtu anaekelea na dedi. Si mnajua hivyo, mtu anaekelea na ana dedi. Sasa wewe tei pia inaua watu. Wewe unataka tu kuingia hivyo kwa bet ati sijui nani amevaa nini bet, nini bet. Ha? Noma, noma bin vu bin va bin va ndame. Lakini point yangu tu ni moja ile nilikuwa nawaambia. Bahati ni mtu wa swara. Bahati alienda interview. Nimeambia huyu kijana, hizi ma podcast zitatuonesha mambo. Hizi podcast, Hizi podcast ndo tunajua watu ni wakishebedu na wakishebedule, mtu akikaa ongea, because the moment mtu anaongea unajua Thinking capacity yake imefika wapi. Bahati amesema understand kama mara 50. You get me? Una understand, una understand, una understand, una understand.
Understand, eh?
Mm.
You understand? You understand?
Hapo tu.
I'm like, you understand.
Mm.
You
Yeah.
Mm.
understand.
Mm.
You understand.
Yeah.
Wrong.
You understand.
On the wrong.
Yeah.
Yes.
Yeah.
You understand.
Story.
You understand.
True.
Yeah.
Yeah.
You understand.
Mm.
You understand.
Yeah.
Mm.
You understand.
Yeah.
You understand.
Yeah.
Mm.
Venye kutaenda, yeah.
You can. You understand. You understand. You
Yeah.
Mm.
understand. You understand. You understand.
Eh.
Yani you understand that.
Eh.
You understand.
Eh.
Hauna option saa zingine. You
Mm.
Mm.
understand.
Damn.
You understand.
Yeah.
You understand.
Ndo.
You understand.
Yeah.
Okay, hey, you understand.
Honestly.
You understand.
Mm.
So msicheke by this vitu ni very emotional.
Yeah.
Hapo ndio niulia. So you understand. You understand.
Very true.
You understand. Kina DK, you understand. You understand.
Mm.
You understand. So you understand. Sauti Sol.
Amelina.
You understand.
Did.
Unaelewa? You understand.
Okay, okay.
You understand. Eh.
Mi nikaambia Bahati, fanya hivi kijana wangu, kijana mdogo sana, we kijana mdogo sana. Mi nimekuwa hii town tangia 1965. Stick to content. Bahati, nataka kuadvise vile niliadvise Steve Simple Boy. Content. Kitu yote inahitajika uonge sana, kataa tu. Ndio usave pia dignity yako. Unajua we ni mwanaume uko na dignity. Pole, unavaaga dress. Pole, nimesahau. Au kuna dignity hapo, ni ufedule. Mimi nawaambia, mimi Sabato, sauti ya ground nilisema si yangu, siwezi sema. Mimi Sabato nimezika mtu juu ya Aviator. Siwadanganyi, na niko na hadi evidence. Nimezika mtu juu ya Aviator, ilikula chwani. Of course, ndo nasema hii kitu itarudishwa, siwezi blame Aviator full. Ni wewe binadamu, kama mtu ujue watu wa kufollow, ujue pali pa kuangalia, ujue watu unasikiza, watu wa usikizi. Content creator nakwambia today in day out, bet bet bet. Kataa. Mimi nasemanga naweza advertise hata tissue, lakini bet, hey, isifike hapo. Isifike pale nafanya advertisement ya bet. Naweza fanya advertisement ya tissue. Hata advertisement ya dawa ya tumbo, ya ino, naweza fanya zote, lakini ikifika bet, Because mimi mwenyewe si betigi. Unaona hiyo ndakuwa hypocrite. Siku ile ndaanza kubet, si wadanganyi, ndawaambia mbet. Na hiyo siku sioni ikifika karibuni because mimi ni mtu nimeshafika, niko mkubwa, nianze kubet saa hii. Kusema ukweli, nianze kuwekelea saa hii. Mnajua hata maskama ni wajanja kushinda kubet. Maskama wako na akili kushinda mtu anabet. Imagine, na maskama wanafanya vitu za ufedule because kuscam mtu au betigi, unajua kitu unafanya. Sisemi mkuwe maskama, but sijui kama mna get point yangu. Maskama wako na akili kushinda watu wanabet. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani unaenda kubet? Uliza, tukiangalia life ya kitambo, mabuda zetu, magrand buda zetu, hawa watu maisha yao ilikuwa ya kipedeje. Na challenges mingi zile tuko nazo, hawa hawakuwa nazo. So kwa hii life, kama unataka kuishi maisha ya kipedeje, maisha refu ile haina stress, jaribu pale unaona hii challenge naweza ipunguza, punguza. Kuna zingine za kupunguza, kama hiyo punguza. Because kitu mwingine mnafaa kujua, watu wote wanabet wanakuanga walezi. Sijui kama mnajua hiyo. Mtu kama anabet ni mlezi. Because ni mtu hataki kutumia akili yake ile Mungu alimpatia kutafuta pake. Mna get? Yani nimekuwa bahati, una understand, una understand, una understand. Mtu ule kazi yake ni kubet, ni mtu lazy. Because lazima utumie akili yako kwa hii life kutafuta do. Lazima utumie nguvu yako. Bet mtu anataka tu wifi. Kwanza si niliwaambia kuna combination mbaya kama mtu ana bet, anakula jaba, anakula chingiri, ananyonga na anavuta tire. Huyo ni baha. Ule mwingine si huyu. Yaani mabaha wote kwani wako na swara. Mi hata siwezi ita mtoi wangu baha nikaweza pata mtoi sai. Noma binfu. Siwezi ita mtoi baha. Juu mimi najuaga kuna kitu kingine ya majina. Ile jina utaita mtoi wako, chances za atakuwa kama hiyo jina. Lakini sasa kama hawa ndo wanaitwa baha na ni opposite ya baha. Mnani get? Hawa anaitwa baha na ni opposite.
Blanda, blanda bin vu bin va bin vandame. Eh? So kama unaweza reduce temptations kwa hii life, reduce. Eh? Reduce. Kama unaweza reduce, reduce. Tumia akili yako. Nyi mnajua kwa hii life hakuna kitu yani precious kama brain. Hii brain tu unaona hivi because uliza hata wale watu wamekuwa president wametumia nini? Brain. Richest people in the world wametumia nini? Brain. Kila kitu ndo wewe uende driving school ulearn kudrive unatumia nini? Brain. Mimi naongea natumia nini? Brain. Hapa hivi hii kichwa, hii ndo utajiri. Hii brain, brain kila kitu. Brain hata ndo ina signal hii mkono yangu ifanye hivi. Brain ndo kila kitu kwa hii life. Bila brain wewe ni mtu blood fua. Ndo maana unasikianga brain ikikufa na hata uko hapo unapumua wewe ni cabbage. Watu wengine hadi sasa na wana pull plug because brain haifanyi. Na get brain, hakuna treasure, hakuna dhahabu kwa hii dunia kama akili yako. Lakini unaona ule mtu anaanza kubet na anaingia huko kabisa, ni mtu hataki kutumia akili yake. Mna get? Mtu ule anaingia kwa betting, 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 hataki kutumia akili yake. Na usi tu ni mtu tu mjinga, tukiongea tu ukweli. Kila kitu kwa hii life lazima utumie akili. Mmeona ile documentary moja hatari. Hata mimi nimeona documentary na movie. Naitwanga Jeff Dahmer ama naitwanga nani? Yule Jeffrey Dahmer ama naitwanga nani? Nimesahau hiyo jina. Nikikumbuka ndawaambia. Iko hadi kwa Netflix. Unasikia huu msee alikuwanga serial killer, alikuwa anaua Waafrika wa Ngesede. Sasa hiyo hata Chimano alipatiwanga visa akasema aendi. Nakumbuka 1962. Sasa Jeffrey Dahmer, ya. Sasa huyo jamaa akabambwa. Kubambwa akapelekwa ndani. Kupelekwa ndani akamadwa na Mwafrika mwingine akiwa ndani. Mnanipata? After msee kumadwa, kuna hadi mashule, ma university huko States zilikuwa zina request kama zinaweza patiwa kile huyu msee istadiwe. Mna get? Because huyu msee alikuwa na mada watu na anawakula. Watu wengine mapepo, mapepo. Anawamada na anawakula live. Noma bin vu bin va bin va ndame. Eh? So kama hutaki kutumia akili yako, hadi maserial killer, imagine hadi watu wabaya kwa hii dunia wanatumianga akili yao kufanikiwa kufanya vitu mbaya. Watu wazuri wanatumia akili yao. Yaani kila mtu, hadi umbwa inatumiaga akili. Kutembea, kunusa chakula, akili. Wewe unataka tu ukaange tu ubet. Si wewe ni mtu wa kifedule, tukiongea tu kweli bila tu kuongea tu mambo ya shenanigans. Si wewe ni mtu wa kifedule kama unatakanga tu kukaa na kubet. Unajua ule mtu ana bet gambler, hata ukimwambia anze biashara tu ndogo, hata ya mananasi hawezi. Hawezi, hata ukimwambia anze biashara ndogo hawezi. Ile biashara tu ndogo hivi, hivi, hivi ndogo tu hii biashara tunaona anze biashara ndogo hawezi. Mtu wa kubet. Imagine. Wewe unataka kukaa hapo all day. Mimi najua kwani mtaani si uende mtaani uone. Ai, kwani ni uongo? Si mtaani hata nikitoka hapa niende mtaani. Jaba bet, jaba bet. Kwanza Premier League ikiisha wanakuanga wanalia sana. Unapata mtu ako addicted to betting hadi anaenda kubet hockey, ajui hata hockey. Mtu ako addicted to betting. Yaani watu wanabet hata vitu. Sasa unajua juu ball sasa zimeisha. Aviator ililetwa sasa iwa hook hapo kila saa, lakini ball imeisha. Hiyo ndo kitu watu wengine wanajua. Unajua kuball ya watu wale wana bet kwa ball wanajua matimu. Hii inaenda hivi. Yaani wako na idea. Sasa wale watu hawajui ball, unanipata? Wana bet nini? Aviator. Na wale watu wanajua ball, ball ikiisha wana bet games zingine hata sijui javelin throw, hata wajui. Mtu ameenda hadi kubet marace. Yaani watu wana bet vitu juu sasa ni addiction. Mtu ana bet games zingine za ufedule, hata ukimuuliza hii ni game gani, hajui ni game gani, hajui game ina, yaani vitu za ushenanigans. Imagine vitu za ushenanigans za ushebedu because this person ako addicted.
Angalieni, kaa chini kijana, angalia mabuda zetu, sawa? Angalia mabuda zetu, mabuda zetu walikuwa wanaishi maisha ingine simple ya kipedeje. Kama unaweza reduce challenges zile ziko kwa hii maisha yetu ya saa hii, reduce. Reduce. Kama unaweza reduce pombe, reduce. Kama unaweza reduce betting, reduce. Reduce kitu yoyote tu ile itafanya ukuwe mtu wa kishenanigans. Unaona? Ukitafuta tu kitu yote itakufanya ukuwe mtu wa shenanigans, reduce. Usikuwe tu mtu wa kishebedu, reduce. Lakini wewe unataka kufanya kila kitu hadi nashangaa, kwani wewe ni mtu mfala aje? Unataka kufanya vitu 1 million. Na ukiangalia hata babako akiwa kwa hii dunia hakufanya hizo vitu. Sasa we ni nani? Na babako unaangalia ameishi miaka zile, we ukicheza hautaishi. Mimi nashangaanga hadi mtu kwao wako na pake. Budake ako na maziwa, ako na ploti, lakini hao ndo waizi. Wewe unataka kuwa mwizi, babako hakuwa mwizi. Wewe ni mtu mjinga aje? Tukueni tu honest. Unataka kuwa mwizi, sawa, babako hakuwa mwizi. Uko na akili timamu? Uko na akili timamu? Unataka kuwa mwizi, babako hakuwa mwizi. Uko na akili timamu? So nikimalizia point yangu, niliwaambia Banye ni mtu wa swara. Unaona? Na hizi swara zote yeye ndo amejiletea. Vile alikimbilia kushika poze. Yaani vitu tu za ufala. Mtu yote anakimbizanga kupeleka mtu ndani ni mtu wa swara. Hizi bad luck zote zinafuata huyu kijana, ni yeye ndo amejiletea. Mwanaume yani unakimbilia kupeleka mwanaume mwingine jela. Si mnakumbuka Kairo akitaka hii anaende afungwe. Na kumbe yeye ndo mtenda dhambi mkubwa. Mwanaume usiwahi kimbilia mwanaume mwingine ati umpeleke kumfunga. Itakukula. What goes around comes around.